Bana safi. Kwenye soka bana kuna mambo mengi ambayo yanaendelea hivi sasa, na miongoni mwa mambo ambayo yanaendelea, jana tulihitaji kudokeza kidogo, sasa kwa sababu ya muda mambo yakawa yameenda
Ndio. Eh, ndivyo sivyo.
bana kwenye kikosi cha Stars kilichoitwa hivi sasa kwa mujibu wa mtandao wa Transfer Market, sawa, inaeleza kwamba kiungo mshambuliaji, sawa, Novatus Dismas Miroshi ndiye mchezaji ghali kwenye kikosi ambacho kimeitwa sasa hivi
Ndio. Naam. Ndio. Cha Taifa Stars. Eh.
kwa kuwa na thamani ya euro milioni 1.0, sawa, ambayo convert kwa Tanzania ni zaidi ya bilioni 2, kwa maana kwamba ni bilioni 2.8
Eh. Bwana, B mbili hizo.
nukta nane thamani yake ya sasa.
Anacheza soka tu.
Anacheza soka, yuko Uturuki katika timu moja inaitwa Göztepe,
Eh. Kwa hiyo kaitwa kuja kuchezea Taifa Stars.
timu ya taifa. So unafahamu wako kambini kwa ajili ya mchezo wa tarehe 26 kesho.
Eh.
Kwa hiyo ni moja ya wachezaji ambao ni wachezaji ghali.
Ah. Kwa hiyo pamoja na kukaa kwake ile na nini ule unalandalanda daily.
Ile bado.
Eh. Au kuweza kubadilisha fani. Tubadilishe fani.
Muda nao, unajua soka ni swala la umri pia.
Ah.
Soka ni vitu ambavyo vinaendana na umri. Soka unapaswa
Hata 7,000, hata 7,000, hata 7,000.
7,000.
Eh. B anakuwa analipo kwa mwezi au analipoaje?
Thamani yake unapotaka kumhamisha
B. So utaelekea Kasulu.
2.8.
So kupelekwa Kasulu sasa itakuwaje?
Ndo thamani yake hiyo.
Kwa wale akamwambia bwana wewe sasa utaenda Kasulu. Eh.
Lakini tunahitaji zaidi wachezaji waendelee kuwa ghali zaidi ya hapo.
Ili mchezaji aweze kuwa ghali, nini kinatokea, kinafanyika cha uchezaji?
Kiwango alichonacho sawa, lakini pia na management yake ina mtafutia masoko kwa namna ipi, namna wanavyombrandi kutokana na kiwango alichonacho.
Eh. Unataka kuniambia hakuna wachezaji wa hata kanda ziwa ambao wanapiga kabumbu kuliko yeye?
Wakala wake
Hamna.
hapana. Kwa Tanzania tukiangalia hapana.
Au ile dhana tu ime
Yawezekana labda wapo lakini bado hawajaonekana, hatujawaona.
Ah.
Lakini kwa tunawaona hakuna anayemfikia.
Sawa sawa. B.
Yaani huo ndo ukweli, tukubaliane.
B ngapi? B.
2 na milioni 800.
Ah. Sawa sawa. Fedha.
Fedha hizo. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye kwanza ukiangalia umri wake na nini, ni vitu ambavyo vinaendana.
Eh.
Mchezaji tu ametoka kidogo, amejivutavuta Biashara United.
Na ukitazama ametokea katika mazingira ya kawaida eh.
Ni ya kawaida sana, kawaida sana. Biashara United kidogo kafukuta Azam. Pwa! Mara huyo akakwea pipa
Inawezekana hata ukienda nje inawezekana ikawa una B ngapi.
mbele.
Inawezekana hata ukienda nje tu. Inawezekana kule unaona thamani ya vitu eh.
Yeah, of course ni mchezaji ambaye anaonesha uwezo wake uwanjani. Kama nakumbuka pia amekipiga Ukraine.
Ah, alishakwenda kucheza Ukraine.
So, kule amekipiga Ukraine, lakini pia Israel pale amekipiga. Sasa hivi yuko Uturuki.
Ah, basi kumbe kazunguka. Kumbe kazunguka. Hiyo sawa hiyo.
Yuko Uturuki, yani ndani ya muda mfupi kidogo amezunguka zunguka. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye yuko vizuri, miongoni mwa wachezaji ambao Tanzania tunawatazama kama vipaji vinavyokuja, pengine wanaweza kaisaidia timu ya taifa, na mara nyingi anapokuwepo uwanjani mchango wake huwa unaonekana.
Ndio.
Unajua mchezaji mzuri anaonekana tu uwanjani, mchango wake anaotoa kwenye timu na nini unaonekana. Kwa hiyo ni miongoni mwa nyota wa timu ya taifa ya Tanzania ambao tunatarajia pia katika mchezo wa tarehe 26 walau waonyeshe uhai kwenye upande wa kiungo, sawa, kama ambavyo amekuwa akifanya. Asipokuwepo huwa pengo lake linaonekana moja kwa moja, kwa maana kwamba namna anavyocheza, sawa, uwanjani na mchango anaotoa inaonekana kabisa moja kwa moja, kwa sababu kama kiwepo mara nyingi free kick anapiga yeye kutokana na uwezo alionao, umahiri alionao wa kupiga free kick.
Ndio.
Kwa hiyo anaaminika.
Anaaminika.
Kwa hiyo unamuona kwamba ni mchezaji ambaye ana daraja fulani Kwa Tanzania tumeshamuweka tayari. Kwa hiyo naamini pia hata wachezaji wengine wanapaswa kuendelea kukua zaidi na zaidi ili tupate kama hao walau 6 7 ambao tukiwapata kama hao sasa au wenye uwezo zaidi yake watatusaidia timu ya taifa kuonekana. Kwa nini sasa hivi tunasema kwamba sisi na Morocco ni ardhi na mbingu licha ya kwamba tunacheza mpira ule ule? Ni kwa sababu ya namna ambavyo wao wametengeneza standard yao ya kisoka, lakini pia namna ambavyo wametengeneza wachezaji wao na namna wanachokifanya wanapokuwa uwanjani ni tofauti na sisi. Unajua mpira bwana, kuna tofauti kati ya mpira tu huu wa kucheza kawaida na ule mpira ambao unacheza lakini pia kuna utaalamu umeongezewa. Umeona bwana?
Wao wamechukua mpira kama ajira. Tuseme wale wameipa ajira ambayo ni ajira ambayo inathaminiwa.
Ajira rasmi. Tena bonge la ajira. Sasa hivi Sam, tunavyozungumza hivi, sawa, hatusemi kwamba kusoma ni nini na nini, sawa, tunapenda mtoto asome, lakini mwisho wa siku kama ikitokea na chaka la kuweza kucheza mpira aende, kwa sababu kwanza ni ajira ambayo ndani ya muda mfupi, sawa, inampa pesa ya kutosha kama atajitunza na ataonyesha uwezo mkubwa uwanjani, basi itamfanya yeye aweze kuishi maisha mazuri.
Aende. Gervas, unahisi kwamba tulitengenezewa, tulitumbukiziwa vitu kuonesha kwamba michezo ama sanaa ni uhuni, ama ni sanaa ama michezo ni kupoteza muda, ni bora ukaingia darasani ukasoma ile ile.
Zamani tuliamini hivyo, lakini kadri siku zinavyokwenda mambo yanaendelea kubadilika. Na ndio maana unaona kwa mfano kama Tanzania miaka ya nyuma kweli kweli mpira ulikuwa unachezwa ulikuwa ni kama ridhaa fulani hivi.
Ndio.
Ehe, mnacheza wakati mwingine hata hampati chochote, lakini ni kama vile tu kutoa burudani. Mwisho wa siku ikaja walau watu wakaanza kupata kidogo kidogo kama posho na nini. Lakini sasa hivi tunaona pia tumetoka kwenye ule mfumo wa kuwapa posho, watu wameajiriwa, wanapewa mishahara, wana bima za afya na nini, wana mifuko ya hifadhi huko na nini, wako kule.
Na watu wanakuwa
Kwa ni ajira ambazo zinaeleweka kweli kweli, na wanapata pesa ambazo zinaendesha maisha yao, wanafungua miradi mikubwa kwa sababu ya nini? Kiwango cha mguu. Kwa hiyo kwa sasa michezo wenzetu, ndio maana unaona waliona zamani, yani tangu miaka mingi iliyopita, ndio maana wamewekeza katika masuala ya michezo.
ndio
Utaona miundombinu iko sawasawa, iko imara, lakini pia utaona hata namna vizazi wanavyovitengeneza. Yani mtoto anaanza kuandaliwa bado mdogo, anasoma shule huku anacheza nini?
mpira
Anacheza mpira. Anatoka darasani, jioni anaenda mazoezini, asubuhi anaamkia mazoezini, anaenda, akimaliza anaenda darasani, jioni anakuja mazoezini. Kwa hiyo anakuwa katika mazingira ambayo anasoma shule huku anafanya nini?
anacheza.
Anacheza soka. Kwa hiyo mwisho wa siku akishaona basi elimu nimeipata na nini, huu ni muda wangu wa kucheza, basi anaacha na mambo ya shule, anaenda kucheza mpira, kwa sababu hamna ajira ambayo tunaweza tukasema kwamba inalipa kama kipaji hasa cha soka, kama kweli unacho kipaji kweli kweli.
Kuna muziki bwana, usije ukasema tu soka peke yake.
Muziki bwana, huwezi mwanamuziki mwenyewe sawa, unalipa muziki, lakini muziki utatumia nguvu kubwa sana mzee kuliko soka.
Kuliko soka. Soka inabidi uwekeze. Tu kama hivyo nasema kuna watu wakutafutie masoko.
Soka baba, soka unatafutwa, lakini muziki unajitafuta.
Sikiliza blaza. Yaani ukizungumzia hivyo tunaona tuna ushuhuda, yani kuna watu ambao tumeona wamefanikiwa kupitia muziki.
Sawa,
Yaani lengo tunachotaka kusema kipaji, kufanikiwa kupitia kipaji ama talanta yako.
Kipaji.
Mazingira, lakini sisi tunatizama mazingira ya hao wenye talanta, sisi kwetu yanawawezesha kufika kule wanapopataka. Umeona mtu ana talanta ya kucheza mpira mzuri tu, lakini ndio hivyo hakuna viwanja, yani mazingira yake hayaridhishi. Mtu ana talanta ya kuimba vizuri tu, lakini ndio hivyo hakuna vitu ambavyo vinamsogeza yeye aweze kufikia ndoto zake.
Mimi ukinipa machaguo mawili kati ya muziki na mpira kwamba unapenda uende wapi, mimi nitakwambia naenda kucheza soka.
Sasa kwa kuwa unapenda soka,
Sio kwamba napenda, hata muziki pia napenda.
muziki ulitesti zari ukabaki hivyo.
Lakini muziki mzee,
Ulitesti zari na ngoma zako sijui mbili ulitoa, mwisho wa siku sijui hata uliishia wapi. Umeona bana, sijui moja. Ukaona, yani kama ulienda kama kutesti zari. Ila kwa kama ile kukomaa kama dogo alivyokomaa kwenye soka, unatoboa.
Bro.
Sio mazingira hayakuwezesha wewe kwenye upande wa muziki uweze kufanikiwa.
Unajua muziki sawa, unaweza kukutoa na ukawa nyota mkubwa na nini, lakini kidogo kuna mazingira ya namna unatoka vipi.
Hata soka brother.
Unatoka vipi? Yaani muziki ili utoke lazima uwe na watu ambao wanakupushi wewe kuhakikisha unafika kule unakoenda. Licha kwamba na mpira na wewe unataka hivyo, lakini mpira ukishawekwa tu sehemu bana, ni hii hapa, haya, onyesha uwezo wako tayari. Sababu uwezo haudanganyi. Yaani uwezo haudanganyi. Ukishawekwa kwamba bana, hii hapa sehemu, Onyesha uwezo wako, tumekupa nafasi. Kama una uwezo basi moja kwa moja unaenda.
Unaenda. Sasa kwani muziki si ndio hivyo hivyo? Kwani watu wangapi wametoboa?
Ah, baba.
Brother, unakaza bure tu yani.
Ni hatari sana ndugu yangu.
Kweli yani.
Ni hatari sana.
Unakaza bure tu yani.
Tuendelee kupambana tu, lakini
Naam.
mpira bana ni muhimu sana. Ni muhimu sana.
Soka.
Soka ni muhimu sana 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 sana. Ndugu yangu. Sawa. Bana, tuangalie kwenye michezo mingine.
Ndio.
Leo bana, kama tunavyofahamu, michuano ya kutafuta tiketi ya kufuzu kombe la dunia inaendelea. Na jana kuna michezo kadhaa ambayo imepigwa, na miongoni mwa michezo ambayo imepigwa jana, tulikuwa hapa usiku wakati tunazungumza na mwenzangu Marco Pastori BP wakati tunaangazia hiyo michezo. Miongoni mwa michezo ambayo imepigwa jana ilikuwa ni pamoja na Lithuania. Jana alikuwa dimbani. Umeona, jana alikuwa dimbani kukipiga, lakini mwisho wa siku mchezo kwa namna ambavyo umemalizika ilikuwa ni sare ya bao 2-2 katika mchezo huo jana alikuwa anakipiga dhidi ya Finland. Sawa, na mchezo ukamalizika kwa sare ya bao 2-2, lakini pia Poland ilikuwa na Malta na Poland yameshinda kwa jumla ya mabao 2-0. Lakini Bosnia and Herzegovina alikuwa anacheza dhidi ya Cyprus na Bosnia akashinda mabao 2-1, wakati San Marino alikuwa anacheza na Romania na San Marino akapoteza kwa kufungwa mabao 5-1. Lakini kwa upande wa Albania alikuwa anacheza na Andorra na Andorra alipoteza kwa kufungwa mabao 3-0, wakati England alikuwa anacheza na Latvia, England akishinda mabao 3-0 katika huo mchezo wa jana. Lakini pia upande wa Guinea Bissau naye pia alikuwa dimbani kucheza na Burkinabe au Burkina Faso, na Burkina Faso alishinda mabao 2-1 katika mchezo huo. Ivory Coast, mabingwa watetezi wa AFCON, sawa, wameshinda bao 1-0 dhidi ya Gambia, wakati Namibia naye alitoka sare na Equatorial Guinea au Guinea ya Ikweta kwa sare ya bao 1-1. Liberia jana amecheza dhidi ya Sao Tome, sawa, na Liberia ameshinda mabao 2-1 katika mchezo huo wa jana. Lakini kwa upande wa Jamhuri ya Afrika ya Kati alikuwa anacheza na Mali na mchezo ulimalizika kwa sare ya bila kufungana, wakati Madagascar wakipoteza kwa kufungwa mabao 3-0 dhidi ya Ghana. Umeona, hiyo ilikuwa ni michezo ya jana. Sasa bana, leo pia ratiba inaendelea kwa michezo kuendelea kupigwa, na pale saa 2 mapema kabisa ilikuwa ni kati ya Moldova atakuwa anacheza na Estonia, lakini pale saa 2 saa 4 na dakika 45 itakuwa ni kati ya Israel dhidi ya Norway katika michezo hiyo ambayo itapigwa.
Ndio.
Lakini mchezo mwingine itakuwa ni North Macedonia atakuwa anacheza na Wales majira ya saa 4 na dakika 45, Gibraltar dhidi ya Czechia, wakati Montenegro atakuwa anacheza na Faroe Island. Sasa hiyo ni michezo ambayo itapigwa leo, lakini pia Egypt au Misri atakuwa anacheza na Sierra Leone majira ya saa 4 usiku kwa saa za Afrika ya Mashariki, wakati Sudani atakuwa anacheza na ndugu
Yake.
yake Sudani ya Kusini.
Mechi hapo unaionaje kati ya Sudan na Sudani Kusini?
Sudani Kusini watakalia tu, watapigwa kwa sababu kama nafahamu Sudani Kusini ni taifa ambalo ni changa. Tunafahamu wamepata uhuru wao mwaka 2011. Kwa hiyo bado kuna mambo mengi yanayosumbua hasa ya kisiasa na nini, kumekuwa na migogoro mbalimbali ya wao kuendelea kupigana na waasi na nini, wakiendelea mivutano ya hapa na pale.
Ndio.
Kwa hiyo hata kisoka bado hawajatulia vizuri, lakini ukija kumwangalia mtu kama Sudani, yeye ameshaonyesha walau taa fulani kwamba kisoka ameendelea, kwa sababu ukiangalia hata hivi sasa kwenye kundi alilopo anaongoza kundi, sawa, anaongoza kwenye kundi ambalo yupo.
Ndio.
Kwa hiyo anaonyesha ni mtu ambaye tayari walau katika msimu huu amejipata, kwa sababu kwenye kundi ambalo yupo yeye akiwa nafasi ya kwanza akiwa na alama 11, akifuatiwa na DR Congo namba 2 ana alama 10. Senegal ambaye wewe unaimjua Senegal yuko nafasi ya tatu akiwa na alama 9, wakati Togo yuko nafasi ya 4 akiwa na alama 4, na Mauritania yupo nafasi ya 5 akiwa na alama 2, sawa sawa na Sudani ya Kusini akiwa na alama 2.
Ndio.
Sawa, timu zote hizi zimecheza michezo mitano. Kwa hiyo ndio maana nakwambia kwamba hasa kwa wale ambao wana mkeka wa Betway, basi unaweza kumpatia Sudani, atamtungua ndugu yake iwe isiwe, kwa sababu naye nafasi pia anaitafuta.
Isiwe. Bwana.
Lakini pia kabla hujaja kuniuliza unachotaka kuuliza, michezo mingine kwa upande wa Afrika hapa itakuwa ni Benin atakuwa anacheza na South Africa, wakati Nigeria pia atakuwa anacheza na Zimbabwe. Rwanda bana atakuwa anacheza na Lesotho.
Sawa ndugu zetu. Lakini pia Angola atakuwa dimbani kucheza na Cape Verde, lakini Cameroon atakuwa anakipiga na Libya. Burundi bana atakuwa anacheza na Seychelles majira hayo ya saa 4 usiku. Lakini pia Botswana atakuwa anakipiga na Somalia, wakati Uganda atakuwa anakipiga na Guinea. Tunisia bana na Malawi. Huu ni mchezo ambao ulishapigwa na Tunisia wakashinda bao 2-0.